Wafanyabiashara wakala wa tiketi za safari za baharini Malindi kisiwani Unguja wamelalamikia hatua za kubomolewa kwa majengo ya ofisi zao, wakidai zoezi hilo linalosadikiwa kutekelezwa na serikali limefanywa bila ya kufuata taratibu zinazofaa.
Kwanza mwanzoni kabisa kulikuwa na kibanda hapa kimoja tu, kwamba kama na kule nyuma kulikuwa kibanda kimoja kile kule cha mlinzi, na hapa kulikuwa kibanda cha mlinzi, alafu kulikuwa na ukuta huo. Sasa juzi Ijumaa mida ya saa 11 hivi tukapokea barua. Kuna jamaa alikuja kama watu 7 hivi, akatuambia ameleta barua na maagizo kutoka serikalini. Nikataka kujua serikali imepewa maagizo gani ambayo tumetumwa tulete barua, kwa sababu inasemekana kwamba hivi vibanda vyenu havipo kisheria, alafu vile vile Mji Mkongwe anasema ni uchafu, yaani kwamba muonekano wa hivi vibanda na kutokana na makubaliano wao Umoja na Umoja wa Mataifa kuhusiana na mambo ya urithi wa dunia kwamba hivi vibanda ni uchafu. Vile vile havikuwepo, yani maana yake vimewa kitu ambacho kwamba kimekuja baada ya, ushanifahamu eh? Kabla ya vimekuja baada ya Zanzibar kutangazwa kuwa ni eneo la urithi wa dunia. Kitu sisi usiku kama saa 3 nikapigwa simu na mhusika mwenye jengo, Bwana Sulemani, kuna 1 2 3 kuwa wamekuja watu wa Mji Mkongwe wanadai kwamba hivyo vibanda havipo kisheria, kwa hiyo inabidi kuja kufanywa uvunjaji. Watakuja kuvunja lini? Akaambia wao hawakuambiwa watakuja kuvunja, lakini wakati wote mtakuja kupata taarifa, muondoshe vitu vyenu kwa sababu vibanda vinabidi vivunjwe.
Ilipokuja taarifa hii tumepewa kama siku mbili nyuma, maana tumepewa tarehe 23, tumeambiwa mpaka juma, mpaka tarehe 25 iwe mwisho. Unaona? Na mimi ilipovunjwa pia tarehe 20 ilita jana juzi ilipovunjwa, mimi niko nyumbani saa 4 ndio tunaambiwa saa 3 napigiwa simu, bibi wewe njoo zako ofisi ishavunjwa.
Hawa wahusika wana mali zao katika ofisi, kuna kompyuta wanatambulika na ofisi, kuna watu hawa sita hawa maajenti hapa wapo. Hapo nyuma hapo kuna ofisi imevunjwa, ni mtu wa Azam, agent wa Azam kapewa user kabisa na masist na kompyuta kila kitu. Sasa unavotoa siku tatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu usiku unavunja, unakusudia uwatie umaskini hapa. Hawa wamelipa kodi hapa. Kodi sio ya 100,000 wala 200,000. Wanalipa kodi kwa mwaka zaidi ya 105. Wanafanya kazi, wana watoto, wana familia. Unapomkata miguu huyu, hujamkata yeye tu, umekata watu wengi nyuma wanakuzunguka. Una mke, watoto, hujui wengine wana watatu, watano, kuna mama, kuna baba. Wanakutegemea wewe kijana uwafanye kazi upate hela. Wewe unanipa siku tatu, hizo siku tatu zenyewe hujaniambia mimi nitavunja muda gani, unakuja kuvunja usiku. Unakusudia nini? Ni wizi, hujuma.
Tunakuja sisi tunakaa nje, sisi ni wanawake. Mwanamke anahitajika apate sehemu ambalo kuko nzuri, sehemu ambalo kwa ina stara. Kwa sisi tunaomba serikali kama imeamua kufanya hivi iweze kutusaidia sisi wanawake, ikatuonelea huruma, tukapata hata sehemu nyingine ile ya kufanyia kazi, ya kujiajiri wenyewe, lakini tusikae hivi hivi tu bila kufanya kazi. Maana yake sisi wengine tuna watoto, tupo wengi sana, tupo ofisini. Lakini hichi kitu kiukweli kimetuumiza sana sana sana. Kimetutia majonzi kiukweli, kwa sababu hatujategemea, yani ni kitu cha ghafla. Na hii sehemu ndo tumeshaizoea, tunakuja hapa tunapata riski wenyewe tu, mtu ukiondoka angalau unapata chochote. Leo hii mtu unakuja upo nje, abiria ukimuuzia tiketi nje hakubali, anakuona wewe ni mwizi, anakuona wewe pengine ni mlanguzi, unataka kumuibia au kumlangua. Lakini sisi hapa tuna ofisi zetu tumekodi muda mrefu. Hapa tuna ofisi za Flying Horse, tuna ofisi hapo ya Sister ambayo tumepewa uajenti zamani tu, lakini leo hii serikali inakuja inafanya vitu kama hivi, sisi wanyonge tunaumia. Kwa maana ninachokiomba serikali iweze kutusaidia, na hasa sisi wanawake tunazalilika.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.